Kilimo cha pamba kaunti ya Homa Bay kimepigwa jeki kufuatia uzinduzi wa mpango wa kufufua kilimo cha zao hilo. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga alizindua mpango huo wa kilimo maarufu kama Pamba Mwandu katika shule ya msingi ya Olare, ambapo tani 7 za mbegu bora ya pamba zilisambazwa kwa zaidi ya wakulima 35,000 wa kaunti hiyo ili kuimarisha uzalishaji wa pamba na kukuza sekta hiyo. Viwanda vya pamba pia vinatarajiwa kufufuliwa na kupiga jeki sekta hiyo inayotarajiwa kukuza pakubwa uchumi wa kaunti hiyo ya Homa Bay.
Nikitumia kizungu, can be branded. We can use the brand of cotton to brand Homa Bay. Na hiyo mimi najua tukishirikiana na gavana wenu ambaye yuko na bidii sana kwa kuendeleza hichi kilimo cha pamba, tutafanya hiyo branding ili wakiongea Homa Bay wanaongea nini? Pamba.
Our purpose today is very simple: to promote cotton farming in this region. This time we must become the cotton lead in this country. At the moment, you will find that Lamu is lying somewhere and is beating us almost 5 times. We want to bridge that gap and overtake them in producing of cotton.
Tumesema pamoja hapa ya kwamba sisi mlituambia tulete pamba milioni 1 tani, alafu ginnery ianze kujengwa. Saa hii na hii mbegu tani itafika milioni 10. Sasa mbegu ikiingia katika soil, tunataka kuona ginnery ikianza kujengwa. Shamba tuko nayo, tumeshapeana. Sisi hatuna chochote, shamba hakuna kununua, tunakupea free of charge shamba, we unakuja tu unajenga.